Mwili wa marehemu pale chini, tukampigia mwenyekiti simu, mwenyekiti akawa amefika kuangalia, si mkazi wa Kawajense. Kifupi hatujamfahamu, yani hatumfahamu kabisa. Kwa hiyo alivyofika pale mwenyekiti kaangalia, akapiga simu polisi, wakawa wamefika pale, wakauliza majirani wa hapa, tukasema ni sisi tuko hapa. Hakuna mlichokishuhudia, tukaambia hakuna purukushani yote tulioisikia. Kwa hiyo walivyofanya vile, wakawa wamechukua mwili wao, wakawa wamebeba wameondoka. Kwa kweli kwa vijana humu damu chafu ni wengi. Serikali tunaomba tuingilie kati kutusaidia kwa hilo. Yaani watusaidie kutusaidia ni kwa hawa watoto wa saizi tunao, yani hawa watoto ni wengi kwa mtaani kwetu. Kwa hiyo huwezi ukajua huyu kijana alikuwa anatoka wapi kwenye shida zake. Unaweza kukuta kijana kweli anaweza kuwa sio damu chafu, ametoka kwenye shughuli zake, kaja wamemvamia watoto wenzie, maana ni kijana mdogo. Kwa hiyo unaweza kukuta ni vijana wenzie wakamvamia, ametoka kwenye shughuli zake, wakawa wamemuua. Kwa hiyo tunaomba tu serikali iingilie kati kutusaidia kwa hili.
Limenisikitisha kwa sababu ni kiashiria kimojawapo cha uvunjifu wa amani ndani ya kata, na naweza nikasema kwamba labda hili ni tukio la pili. La kwanza lilishawahi kutokea, tulikuta maiti imekufa kwenye nyumba yetu ya kulala wageni ambayo inapatikana mtaa wa Ikulu, kata ya Kawajense, Lake View. Kwa nalo hili linaweza ikawa ni tukio la pili ambalo kimsingi sisi kama viongozi pia linatushtua kwamba ni kwa nini matukio kama haya yanajitokeza, na tunashindwa kufahamu kwamba tukio hili kafanyiwa na wahalifu au wao wenyewe ama ikoje.
Pole sana, pole sana,
Naomba jamii, polisi jamani, nisaidie, nisaidie mimi jamani, naishi na mama yangu ni mzee, mimi ndo baba ndo mama, naomba inisaidie jamani.
pole sana,
Mwanangu alikuwa akifanya kazi akijihudumia na kazi ya kuuza barafu, akatoka hapo akaanza kuwa bodaboda mwanangu. Naomba jamani, polisi nisaidie kwa mwanangu mimi, nisaidie sana, nisaidie sana.
pole sana.
Na Jumapili alikuwepo hapa kwangu, akaniambia mama, nataka nirudi nyumbani. Nikamwambia rudi mtoto wangu.
Hapa nilipo ni eneo la msiba wa kijana aitwaye Bwana Charles ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 17 au 18. Msiba huu umetokea baada ya tukio ambalo mpaka sasa hivi halijapata ufumbuzi, lakini mwili wa marehemu umeokotwa leo alfajiri baada ya raia wema kutoa taarifa katika kituo cha polisi kwamba kuna kijana amekutwa pale akiwa ameuawa. Baada ya kupata taarifa hii, nilijaribu kuongea na baadhi ya wanandugu wamepokeaje msiba huu. Kwa kweli inasikitisha sana, kwa sababu mwili wa marehemu umekutwa ukiwa umechomwa visu sehemu za mbavuni kwenye mwili, lakini vile vile maeneo ambayo mwili huu ulikutwa inaonekana kwamba kijana huyu hakupata ushirikiano wote katika kuokoa maisha yake. Sababu kuu ya ili tukio haijulikani, lakini rai yangu nayoitoa kwa wananchi, tupeane ushirikiano sana katika haya matukio, kwa sababu matukio haya sasa yanataka kuwa ya kujirudia rudia sana katika mkoa wetu wa Katavi. Wananchi wanakuwa wanafumbia au wanashindwa kusaidia jambo linapotokea. Kijana ukiangalia ni mdogo sana, amemaliza shule ya msingi si muda mrefu, na alikuwa tegemeo kubwa sana kwa taifa letu.
Tusaidiane kwa ajili ya matukio kama haya mabaya yanayojitokeza, maana sasa imekuwa yamekathiri. Kila tukio ukisikia hiki limekuwa hivi, serikali ishike mkondo wake.
Hii taarifa kama ipo basi sijaipata kwa kiasi hicho. Acha niifanyie kazi, alafu tutajulishana kilichotokea. Sisi tuwaase tu watu wote, vijana, makundi ya vijana, watu wazima, wazazi, kila mmoja atii sheria bila shuruti. Kufanya kitendo chochote kile ambacho ni kinyume cha sheria, sisi kama jeshi la polisi hatutasita kumchukulia hatua mtu yoyote anayekwenda kinyume na sheria.